Sasa wewe kama roho yako haiwezi kuembless watu, utakaaga hii dunia kama Kaini. Hata afadhali Kaini alitengeneza state yake. Somebody say hallelujah. Wewe mpaka kwako nyumbani unasema utahama. Ini nguthie niĩ, ini mũgũrũki wa mũndũ. Na niĩ nĩnjũĩ gũtirĩ kũndũ mathiaga. Rĩu uge nĩ ũrathiĩ na ũkore mamu wanyu nake akiuga nake nĩ egũthiĩ. Nĩ mamu wanyu ũgũthiĩ ũtigwo ĩ kana what is atumia acio matindaga magĩthiĩ magĩthiĩ, ũngĩtuĩria mũno mĩtwe yao ndĩkoragwo ĩ mĩega. Kama mbaba mwingine aliniambia atapotea. Ndĩramũria kaĩ mũnyite nĩ roho wa nyakinyua. Somebody say hallelujah. Unajua roho ikiharibika na ikuwe na magonjwa ya kuficha, iko na shida. Can you say hallelujah? Si Mungu atusaidie wapendwa. Ndio twende hii safari. Hallelujah. Hii safari inatembewa na mtu ako very healthy. Eh? In the spirit. Na mtu ambaye akisema hii ndio kitu ile nitafanya. Ni kweli hivyo mmesikia amesema ni hii? Semeni amen. May God deliver us out of the spirit of double minded. Mungu atukomboe kwenye hiyo roho, kwenye hiyo spirit ambayo imekamata roho zetu. Hiyo ugonjwa ambayo umekamata roho yako saa hizi, may God deliver you in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo matamshi umeongea huko kutokana na roho, hey, tuna nullify katika jina la Yesu Kristo. Tuna nullify in the name of Jesus Christ. Umeinua madhabahu mabaya kwako na saa hizi kumeanza kuharibika, alafu uanze kusema ati kumeharibika, na mwenye kuharibu ni wewe. The time umesema utaenda, shetani atafanya replacement. Ukiwa wacha nikwambie kitu moja. Any tongues that you have released, it is a prophecy. It will come to pass. Unajua, kwa sababu ya kufanya kazi na watu, mimi ninajua mambo mingi sana. I remember one day I was in Nairobi. Na mimi nikasikia vile wamama wanaongeaga hivi carelessly. Sijui kama alikuwa anamaanisha kile anasema. Akaanza kusema ya kwamba ati huyu mzee na ni mtu wa kanisa anaongea kama maraya. Yaani hata unaweza kufikiri ni kahaba inaongea. Inaongea. Na ni mtu wa kanisa. Na ameaminiwa mpaka some areas. You can be amazed. Akaanza kusema ya kwamba ati huyu mume unaona tumekaa na yeye ni kukaanisha tu. Kukaanisha tu tulee watoto, si mume wangu. And by the good luck mimi nikamwambia, your word will come to pass one day. Because anything you confess, it is a prophecy. That word, it calling life or death. Nikamwambia huyo mzee atakuja kukuacha. Either atakufa ama ataenda. Wakati alisema sema, sasa unajua alichukua ni mchezo, akasema hakuna huyo ninamjua, kuna mahali anaweza kwenda. Unamjua namna gani? Haikumaliza miaka 2, mimi sikuwa huko, aliwachwa. Na aliwachwa huyo mzee wake. Hata anapitaka hapa. Na aliniletea mke wa pili mwenye alioa. Na unajua huyo walikuwa wamefanya harusi na yeye. Matiarutanĩte mũtitũ, nĩkorwo nĩ a mũtitũ. Na nĩ njũĩ aingĩ gũkũ mũrĩ a mũtitũ. Amen. Takuja kuwafunza ka kitu. Ndio hii kitu isi accelerate kwa watoto wenu. Sema haleluya. Alitupwa.
Nikaitisha namba yake ya simu, nikampigia. Tulikuwa tunamuita Martha. Nikamwambia habari ya Martha. Akaniambia mzuri Apostle, ninakuonaga online. Unasikizaga mahubiri? Akaniambia ndio. Nikamuuliza, unakumbuka maneno uliyokuwa unasema nikakuonya? Ukasema ati hakuna mahali anaweza kwenda. Ati ni kwa sababu ya certificate walisaini pale. Yaani those are being foolish. Yaani amemaintainiwa na hiyo karatasi hapo. Amefugwa hapo. Mjamaa niliona anaenda huyo mjamaa anakwambia. Saa hizi niliona wameenda kufungua nyumba ya ghorofa. Yeye amejaribu kuandikwa kazi ya walimu hii ya kusomesha hii ya watoto wadogo. Au nyoke ile Nairobi aiana thegere. Alafu akurite aiana utuku. Kijana amekaa barubaru. Anakujaga na kigari hapo. Ananiambia unataka tukule wapi nyama? Ninamwambia Kikopey. Ambia mwenzako Kikopey. Tunaenda tunakula nyama na ananirudisha. Alafu tunakutana hapa evening. Semeni amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Confession of your word, it will build you and build your future. Can you say hallelujah? Tusichana twingine atasema, mimi hata sitaolewa. Wewe sema hutaolewa. Ni ukweli hutaolewa. Sema nitaolewa. Uta-attract watu wazuri na wabaya, ni wewe uchague hapo. Somebody say hallelujah. Hey, mimi nimeona mimi nitakaa hivyo. Hata mama mwingine aliniambia ati atakaa hivyo, nikamuuliza utakubali kuwa Nazarene? Mnazarene. Tukudedicate hapa. Na ukijaribu kusema ati ni bahati mbaya, tukuona hivi umepelekwa na motorbike na kumbe ama wengine ninaonaga wamebebwa hivyo na motorbike mara moja. Mimi ninakujua tu vitu twako, wewe hujui. Nikamuuliza tutakudedicate na ujue nikiachilia upako wa Nazarene over your life. Ha, that is a life and death. Life and death. Hello. Unajua watu hawajui nguvu za Mungu zinafanya kazi namna gani. They have familiarized the things of God. Kama mchawi tu hapa duniani wa mazingaubwe. Mzee anaenda kwa mchawi anasema mke wangu hatalala na mtu na mwenye atalala naye tutawakuta hapo. Si mumeona? Mnafanya hivi haraka haraka. Arua mahata kuingia office apostle ni wapi? Ni wapi? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchawi anaweza kufanya hivyo, what about the power of God? Somebody say hallelujah. Mimi kuna askari nilifanya hivyo. Lakini sikufanya kama hao vile wanafanya. Mimi nilisema, niliambia huyo mama, wewe wacha mambo mengi. Unajua hii ni madhabahu. Huyu mtu ameenda too much. Hallelujah. Tukafanya jambo la dhabihu. Na kwa sababu wazee huwa wanajijaza jaza hivi, hataki kusema mambo hivi vile imeenda vibaya. Mama akaanza kumuuliza, kwa nini unatembea hivi? Alafu mama nao sijui anakuwa aje. Unajua wakati tuliomba, alienda akamwambia your days are numbers. Saa zingine mambo ile hutaki iongewe usiwaambie wamama. Wamama ni holy speaker. Hata somebody say hallelujah. Sasa unaona tulikuwa na 7 pillars na masaa imeenda. Na nataka kusema namna gani? Somebody say hallelujah.
Mikono yako ikiwa misafi, you have opportunity to serve God. Mikono yako ikiwa misafi, you have opportunity to receive the blessing over your life. Can you say hallelujah? Na katika hali ya roho yako kuwa zuri, amen, kuwa na roho zuri, Mungu atainvest vitu vya dhamana na Mungu atakuja atoshee kwenye roho yako. Soma maandiko. Alisema mimi sikaagi kwa nyumba zimejengwa na watu. Somebody say hallelujah. Lakini kwa roho ya mwanadamu nitatoshea. Maana wakati tunainua madhabahu hapa, tunainuaga kwa roho yako. Somebody say amen. Ndio maana wakati mwingi unaweza kuta ya kwamba spirit yangu iko na uwezo wa kukumonitor. Wakati unaharibika, ninajua. Wakati unataka kutenda kitendo kibaya, ninajua, ninakupigia simu. Mimi kuna kitu inaniambia huyo mtu ako wapi? Na nikipiga nasikia uchukui simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Madhabahu ikijengwa ndani ya mtu yule, Mungu amepatia a spiritual mandate katika mioyo, anajuaga kila kitu. Mimi hata ninaweza kukwambia watu ambao ni wakora, na huyo mtu yani ni mtu wa tumadiri, yani na ni spirit yangu inaniambia, ndio unaona ninaweza kukushomoa. Somebody say hallelujah. May God deliver us in the name of Jesus. Nasema Mungu atukomboe katika jina la Yesu. Nasema Mungu atupiganie tokana na hii maroho katika jina la Yesu. Nasema Mungu atukomboe kwenye hii magonjwa katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila maroho chafu ambaye yanapigana na maisha yetu yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza nguvu za Bwana, neno la Bwana juu ya maisha yetu. Jehova, kubali kutukomboa, kubali kutupigania, kubali kutusaidia. Ninatangaza nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Ukipewa kitu upate mikono ya kupokea. Hiyo slippery spirit katika mikono yako nimeifukuza katika jina la Yesu. Haijalishi ulipokea kutokana na wazazi wako, nimeondoa hiyo maroho katika jina la Yesu. Haijalishi ni maneno mlijibizana na mtu ukakosa wisdom ya kunyamaza, ukajibizana na yeye akapata legal ground, akasema hutapokea kitu. Mikono ndio inapokeaga. Nimeondoa hiyo maneno, hizo madhabahu na hizo maneno nimeziondoa kwa anga yako. Nabadilisha anga yako siku ya leo. Natangaza nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Jehova akuinue, umuone Mungu juu ya maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu, watoto uliowapokea kwa mikono yako, nasema wabarikiwe, wakawa baraka kwako, wakawa neema na furaha juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaondoa kisirani kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako in the mighty name of Jesus Christ, my God and my Father. Rima shakara maganda. Katika hizi 7 pillars ambazo tunafaa kuwa nazo, it is one of the prayer items that we are going to pray, ambayo tunaanza siku ya kesho. Mojawapo ni njia ya kutembea na Bwana ambayo tumejifunza siku ya leo. Ya pili ni long lives ambayo tumeona iko katika Proverbs 16. Zote nitaziweka na nitaongea na watu wa medias waweze kututengenezea hizi vitu, ndio at least wakati tunapoendelea kuomba uko naye pale na unazielewa vizuri. Kitu ya pili, kitu ya tatu ni healthy ambayo ni katika Jeremia 17:14. Ya ingine ni securities ambayo iko katika Psalms 122 verse 7 na yeah. Number 5, it is about finances, yani kuweza kupokea mali katika familia, kanisa, hizo zote zinaunganika kila mahali. Economy ni assured katika maisha ya kila binadamu. Ecclesiastes 5 verses 19. Number 6 is about career. Psalms 37:23. Another number 7 or pillar number 7 is about families. It is a Psalms 115 verses 15. Zote nitakuwekea Uende Mungu na akupatie ufunuo, kwa sababu nitaendelea kufunza kama nitapata nafasi ya kuendelea kukufunza na kukuelekeza katika hizi 7 pillars, lakini najua hata kama, praise be the name of the Lord, maana sijui kama nitapata neema tena ya kukuongelesha, kukuambia habari hizi, lakini ninataka hata ukipata wewe mwenyewe uombe Holy Spirit unaposoma hiyo maandiko akufunulie zaidi. Oh, somebody say hallelujah. Usisome tu andiko hapo. May God give you a deep revelations. Uweze kuelewa kama vile tumeelewa James. Somebody say hallelujah. Tumeona katika sehemu hizo ya kwamba zinaleta defilement, zinatuzuilia sisi kufika kwa Bwana. Lakini ninatangaza siku ya leo, those are 7 pillars zinaenda kuappear over your life in the name of Jesus Christ. Ninatangaza ni nguzo na ni vitu determine, ni vitu zinahitajika. Moja ikikosa, kutakuwa na kupungukiwa, kutakuwa na shida. Nasema katika jina la Yesu, you will become a manager in your finance. You will become power in your house, kwa sababu nguvu za Bwana zitakuwa juu ya maisha yako. Thank you, Holy Spirit of God. Tunaweza kupata vitu vyote, familia ikikosa kuwa stable. Familia hujengwa na watu wawili. Pia hizi zingine ni baraka. Maandiko inasema watoto ni gift and it is a reward. Watu wawili, ukiona watatu ujue huyo ni shetani. You must know this. Nitakuja kukufunza hizi vitu uzielewe vizuri, ndio usicompromise. Can you say amen? Sikiza nikwambie, sikiza. Na hizi ni vitu ambazo zinakuwaga na wazee na pia zinakuwaga na wamama. About family, hii 7 pillars ambayo ndio ya mwisho iko hapa. Nataka nikufungulie siri fulani. Ukikosa kujua ya kwamba vitu za nyumbani kwenyu hustahili kupeleka mahali ulizaliwa. Bible ni very clear. Imesema ya kwamba mtu ataacha mama yake na baba yake ataenda kushikana na mtu. Tunaelewana? Sasa wewe unachukua vitu zako unaenda kupeleka huko, ujue hata wao ni kuacha waliacha ndio ukazaliwa. Somebody say hallelujah. So it is very foolishness when you take your stories to your motherland or where you come from. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are the dangerous and it is a demonic open doors ambazo huwa zinamalizaga family. Ukisoma wale wamesoma mambo za intercessories wanajuaga how you can open a door na ufungulie majini hii ambayo inasambaratisha familia kwa sababu ya hizo vitu. Kuna mtu utaenda waambie, mimi nimeona mpaka watu wameuawa. Mama anatoka hapo anaendaka kupeleka habari mbaya kwa nyumbani. Na kwa sababu walikuwa matajiri, ndugu zake wakamwambia tutakusaidia. Wakaenda wakaua yule mzee, alafu mwenye walipanga hiyo story na ikaenda ikatokea ikajulikana mpaka madugu hawawa na huyu mama alikuwa saa hizi wako jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kile walikuwa wanataka kuenjoy hawakuenjoy. Madugu hawakuwa na haja sana na huyu asaidike, walikuwa wanataka hii mali wapole huyu mjamaa. Somebody say hallelujah. So you must understand that it is you and your inheritance, it is for your children. Okorwo baba wanyu na mamu wanyu matiakũheire kĩndũ, we iganĩra ũguo matakũhe. Hihi marĩ ũgĩ kana hihi magĩkĩga, no, yoyote inaweza ukanika hapo kulingana na maandiko. Somebody say hallelujah. Na wewe usikuwe kama wao. Usikuwe kama nini? Usiwakopi. Hawakukupea kitu na wewe ukose kupea watoto wako. Unafaa kuwapa mbele za Bwana. Useme Mungu nisaidie kwa hii safari ya familia. Watoto wangu lazima wataenda mpaka university. Waombee kuwa na excellence. Waombee kuwa watu ambao ni watu wako na favor, wakifanya kitu wanafaulu. Somebody say hallelujah. Sasa you are waiting your daughters akienda kuolewa akujage kuleta mambo kwako. That's what you are waiting. Hiyo ndio kitu, ndio mbegu ile unapanda. Somebody say hallelujah. Kumaanisha namna gani? Badala ya ueliminate the problem first, kutoka hapo wewe umechukua shida na kuanza kuieneza. So kizazi kile tukitakaa hapa duniani ni kizazi kiko na pepo na kinakaa shida. That is very dangerous. Mtu anisaidie kwa kusema hallelujah. Wacha kuchukuaga mambo za kwako unatumia mama yako kule na simu. Siku hizi watu wameabuse mpaka simu. Afadhali zamani communication ilikuwa iko sana. Sasa wewe umekuwa kama mtu wa media.
Kila kitu ni kutangaza. Kila kitu ni kutangaza. Mzee akukuja siku mbili mam. Rĩu mũndũ ũcio nĩ mũgima kana no mwana. You are still baby. That is baby. Hiyo ni childness. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũkũ mami tetamenya niĩ ona tũtiramenya kana nĩ tũkũrĩa ũmũthĩ. Twarĩa gũkũ no Ngai. Yani kinya mamu wanyu akarigwo si hata unampandisha pressure tondũ ndũrĩ na ũũgĩ. Onake gwake nake nĩ akĩhũrĩre cũguo. Hii mambo ni common sense. Somebody say hallelujah. Hii mambo ni nini? Ni common sense. Somebody say hallelujah. Glory to Jesus. And those things is very dangerous. Is very dangerous. Can you say hallelujah? Family ni kitu ambacho Mungu ameordain. Na ni sector ama ni institution. Praise be the name of the Lord. Ambaye unafaa kuielewa vizuri sana. Mimi niko na mhubiri rafiki yangu na aliniambia hata waienda kwa mke wake. Nikamuuliza kwa nini, nilitaka kujua. Akaniambia kuna wakati huyo mama alikuwa anakujaga kwake, na baadaye akakuja akaleta mambo huko, ikaenda ikalete shida huko. Na akaniambia huyo mke wake kuna wakati alikuwa amemfukuza miezi 7 na akaenda Nyahururu. So akanipatia story, hizo story nilisikiza hivyo, nikaona sana sana hata si wa baba wanachangiaga hizi vitu, ni mama na msichana wake wanafanya nini? Wanakuwa used by the devil. Hata sijui ni nani aliniambia hapa chini, lakini nikamkanusha. Akaniambia, pastor, mnatafuta shetani wapi? Shetani ni akina mama. Nikamwambia unakaa na shetani huko? In fact ni hivyo, na akaniambia ni ukweli, na akaniambia ati nisome Genesis. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Wacha kuambiaga sister zako mambo zako, maana hata yeye ako na yake. Somebody say hallelujah. Kuna mambo maandiko imesema in the book of, is it Philippians? Amen. Imesema ya kwamba hii mambo ijulishwe Mungu. Amen. Ijulishwe Mungu. Na pia another scripture. Eh? Kando na Philippians ni gani imesema? Unafaa kuenda kwa Mungu kumwambia hiyo mambo yako. Ukitaka kupona, ukitaka nini? Kaa na mambo yako, suluhisha. Ikileta shida sana, ambia Mungu. Somebody say hallelujah. Wacha kushida wewe ati unazunguka huko ukipeana mambo za kwako, ukitangaza kutoka wakati ulitangaza niletee faida. Lete faida hapa. Ile faida kama umepata ni hasara umepata kwa sababu already roho yako iko injured. Uliambia mtu mambo yako akaenda akatangaza. Mkakosana. Ukimuuliza kwa nini ulienda kuambia watu mambo yangu? Mtu ya kwanza kukosa ni wewe. Enda usalimie huyo mtu na umuombe msamaha. The first propagators, it is you. Hello? Ndungĩkira ona ta hwaĩ-inĩ. Nginya meranaga ũtukũ ũrĩa marekire. Nĩwona mũthee thikũ ici. Yaani we ũgũrũkĩte nginya ndũrĩ na mũtwe mwega. Saa zingine na gĩkĩ kaĩ kĩwana atĩa kĩmũndũ. Sasa unaenda kwa somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapanga hapo ndio wanapangiaga kwenda kwa kutafuta mitishamba magakigia muthee. Ndaiguire mũndũ ũkĩte na haha ũguo ĩ kĩa maikoi. Tũthee tũingĩ itũũra-inĩ. Rĩu karĩa kamũthee karĩa getagwo ithe wa Njora mũndũ onaga ũrĩa kahorerire.
What is your problem? Wewe muhoreri we? We naturally wĩ muhoreri we? Tondu urenda andu arĩa angĩ mahorere. Semeni haleluya. Sema nimeokoka leo. Sema tena nimeokoka. Nataka kusaidiwa na Mungu. Na kila maroho nilienda kutafuta mimi mwenyewe ili anisaidie, siku ya leo nimewakana kwa jina la Yesu. Ninataka kusaidiwa na Mungu katika familia yangu na kwa watoto wa watoto wangu. Nimesema kwa jina la Yesu nitaishi nione ukuu wa Bwana. Sema amen. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Umebariki watu hawa wakafika kwenye madhabahu yako. I have speak to them. And now I declare your word to work over their life in the mighty name of Jesus. Ninaondoa anga zao zile mbaya mbaya, ninaweka anga zuri, anga ya Roho Mtakatifu, anga ya kufanikiwa, anga ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, anga ya baraka katika jina la Yesu. Nimeweka anga ya amani kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya masumbufu na kusumbua nimekuondoa, nimeondoa na nimeweka anga ya Mungu, anga ya amani, anga ya utulivu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Somebody say hallelujah. Kesho tunaanza maombi na niliweza kuweka utaratibu ya kwamba tutakuwa na maombi ambao haitakuwa na kufunguliwa kwa vyombo, lakini tunataka watu waombe wenyewe. Somebody say hallelujah. Na katika wiki hii ambayo tunaanza kesho, kama vile tumeweza kuona, you are supposed to go sanctify your hands, your hearts, enda mbele za Bwana, fanya uhusiano mzuri, kuja wakati wako, ama kama ni wakati wa lunch hour. Kundi zetu za Gideons, Joshua, pastors, assistant pastors, mission pastors, all our teams, make sure kwamba mmejipanga kuja once a week, mnaomba na mnakuwa na maombi. Hata kama mtafanya 1 hour or 30 minutes, it is enough. Make sure kwamba tunaendelea. Pia ukuwe na wewe ile system ama kalenda yako personal, ujue kama utaskip chakula ya jioni for 21 days ama ni lunch. Hello, lakini umake sure kwamba uko katika maombi, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa zote kwa pamoja, na tutakuwa tu ile masaa ambazo tunakuwa nayo hapa tukikutana tunaomba kwa pamoja. Can you say hallelujah? Tunaombea kama hizi 7 pillars ndio one of the major things ambazo ziko kwa kanisa, ziko nyumbani, hata ziko kwa taifa. Can you say amen? Na pia tutakuwa na sehemu ambayo ninaitaka spiritual warfare. Tuta deal na prosperity. Hii mwaka lazima tuishughulikie. Lazima tuishughulikie. Hatutatembea kwa mwaka ambaye hatujashughulikia. Tutaishughulikia katika wakati huu wa maombi, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Ikiwa ninawakumbusha ya kwamba we are still tunalipa 6 months ndio tuweze kuwa na open grounds. Wakati mkubwa nilikuwa naomba Mungu tulipage hata kama ni twice a year ndio tunafanya mambo mengine. Can you say amen? Na naamini ya kwamba katika hizo miezi 6 jipange yako moja na Bwana atakubariki sana. Sema amen. Sema hallelujah. Sema glory. Sema nimefanikiwa. Sema kwa hii mlango nitafanikiwa. Nitaingilia mwenyewe. Nitamuona Mungu in my life, and no devil, no human beings, no spirit will be able to withstand me in Jesus name. Ingia kwa mfuko wako, toa sadaka in the name of Jesus. Cha kutumaini sina Ila damu yako Yesu, sina wema wa